Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Basi kwa sababu tumetembelewa na ugeni mzito sana, lakini pia tuna mama mlezi, mama yetu Bishop Jane Mwihaki. Kwa wakati huu, kwa heshima na taazima, na wote tusimame tuweze kumshangilia wakati anakuja kwa ajili ya maneno mawili matatu kwa ajili ya hiki ambacho kimetuleta. Wote kumbi mzima, hebu tusimame. Bishop anapokuja Jane Mwihaki, makofi, vigelegele. Anapokuja piga makofi, mshangilie Bwana.
Hebu tukae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Amen. Siku hii ni siku njema. Kwa kweli mimi ninashukuru sana kwamba siku hii ya ajabu ambayo Fayhma ameichagua kuja kututembelea pamoja na mume wake, kwa sababu kama ni peke yake asingekuja, ila wameorganize pamoja na mume wake. Hebu tushangilia. Na pia tuna kajukuu kazuri kako shule, si ndio? Mtoto yuko wapi? Kajukuu kako wapi? Kako shule. Bwana asifiwe sana. Lakini such a wonderful day siku ya leo, siku ya Valentine. Sijui kwa nini amechagua hii, lakini ninajua ni kwa sababu ya upendo alio nao Fayhma. Mara nyingi amekuwa anakuja, anaenda kwa watoto, anawaangalia, anawahudumia, lakini leo amependa iwe ni siku special na kwa ajili ya wamama. Wamama tupo, hebu shangilia. Aliniambia kwamba mama, siku ya leo napenda nisherekee na wamama ambao wanalia, wanateseka na watoto, ninawaangalia. Na mimi wamama nilio nao wengi ni wamama wanaogonga mawe, ni wamama wanaouza matunda, ni wamama wengine hajui aanzie wapi aende wapi. Akaniambia, mama, nilicho nacho ni kidogo, lakini ninaamini kwa neema za Mwenyezi Mungu kile kidogo Mungu atakijalia kitakuwa kingi na kitasaidia wamama, watoto watakuwa nakula chakula. Hebu shangilieni. Na pia amefuatana na timu yake. Bwana asifiwe sana. Wamekaa chini wote wakasema tulie na wanaolia, tuhangaike na wanaohangaika. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuja. Amen. Hebu tuwashangilie. Hii ndio Fortress Community. Bwana asifiwe sana. Nitake kuongea tu kidogo kwa ajili ya Valentine. Valentine ni nini? Na kwa nini aliamua aje siku ya Valentine? Siku ya Valentine tunakumbuka siku muhimu sana katika maisha yetu. Pengine wengine hawajui maana yake ni nini. Wanadhani ni siku ya kufanya vitu vibaya sana, sherehe sherehe ambayo sizo nzuri. Lakini siku hii ni siku ambayo ni siku ya kupeleka kadi, ni siku ya hata kama ni chakula kidogo unachoita watu ule nao, kwa sababu ni siku ambayo kuna padri ambaye katika miaka hiyo ya nyuma kulikuwa na vita sana katika nchi yake, na walikuwa waruhusu vijana ambao wamefikia umri wa kwenda kuoa kuanzia miaka 18 na kuendelea kuoa mpaka waende vitani kwanza. Lakini yule padri aligundua kwamba pengine mtu akienda vitani atakufa, asiache hata mtoto au asiache hata familia. Kwa hiyo padri akaanza kuozesha wale vijana kwa siri, wale ambao walikuwa anaweza kuwapata. Anawaozesha kwa siri, anaozesha kwa siri. Baadaye hata wakienda vitani, lakini angalau wameacha tunda fulani nyumbani, wameacha ukoo, wameacha mbegu. Hata jambo likitokea, vita ni vita, si mnajua. Kwa hiyo huyo padri baadaye mfalme Akapata habari zake kwamba yuko padri anayeozesha vijana, anawaficha kwa siri, anaozesha, ndipo baadaye wanaenda vitani, au kipindi kile wanakuwa wamejificha. Kipindi tunajua wamesema mtu siku 40 lazima kabla usiende vitani kwanza. Kwa hiyo alikuwa anazuia wasiende kwanza mpaka pale anaona wamekomaa kwenye ndoa ile, wanawaruhusu. Baadaye kweli akachukuliwa akafungwa. Sasa zamani, magereza ya zamani yalikuwa inakuwa kwenye mji wa mtu, au kuna mtu fulani ambaye wamemtengenezea sehemu ya kufunga watu, hasa wale watu wanaotaka kuhukumiwa kunyongwa. Kwa hiyo yule padri akawa amehukumiwa kunyongwa, lakini ile familia, yule mtu ambaye alikuwa anamtunza na mwangalia, ambayo gereza liko kwake, alikuwa na binti kipofu asiyeona. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna miujiza na iko mpaka leo tunaiona. Kwa hiyo yule padri alijua katika ulimwengu wa roho kwamba hataishi, lakini alimpenda yule binti ambaye ni kipofu. Akaa anaweza akimpelekea chakula, anaimba naye, lakini amuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alichokifanya, Bwana Yesu asifiwe, ninaomba ua moja jekundu. Naomba mniletee ua moja nionyeshe kitu alichokifanya. Ndio maana unakuta siku ya leo tunatumia vitu vyekundu. Rangi nyekundu ni rangi ya upendo, ni rangi ya kuteseka. Sisi kwa Kristo tunaamini Kristo alimwaga damu kwa ajili yetu. Kwa hiyo mara nyingi rafiki unayempenda uko tayari kumpigania hadi kufa, na kufa ni kumwaga damu. Kwa hiyo alichukua ua, lile ua akaandika jina lake, akaweka love, akaandika na jina lake Valentine. Kwa hiyo yule msichana, yule padri, siku amenyongwa, aliuawa, aliacha lile ua. Sasa lile ua watu wakakuta lina jina la yule binti, wakalichukua, samahani binti yangu, wakampa. Walipompa yule binti akaona saa hiyo hiyo macho akafunguka. Hebu tushangilie. Ni story ya kweli, kama wale wenye kompyuta nenda kwa Google ujue siku ya leo. Kwa hiyo siku ya leo maana yake, siku ya leo ni kufungua watu ambao wako kwenye mateso sawa sawa, kwa kuwapelekea maneno mazuri, kwa kuwapa zawadi nzuri. Sio siku ya kwenda kulea mpaka na kuokota kwenye mitaro. Sio siku ya kufanya ufuska mpaka unazidi. Hebu tukumbuke yule aliyetoa maisha yake akanyongwa kwa ajili ya kutetea vijana. Ni siku ambayo vijana badala ya kufanya mambo mabaya sana, mngejaribu kukumbuka kumbe mwenzetu ameteseka kupigania vijana waoe, kupigania vijana waendeleze nini? Upendo. Ameuawa. Sasa sisi ni siku ya kuifanya siku ya amani. Amen. Kwa hiyo ni siku ya kuleta kwenda kwa rafiki yako, hata kama mtu mligombana naye, hebu mpelekee kadi ya Valentine, hebu mtumie salamu za amani, omba msamaha, mwambie naomba nisamehe. Hata kama alikufanyia makosa makubwa sana, tanguliza wewe msamaha. If you have boyfriend, if you have girlfriend, ambao there is misunderstanding between you and her, tuma kadi. Bwana asifiwe sana. Peleka zawadi, amani itakuwepo. Baada ya yule binti kuona, ndipo familia ilijua kwamba this person was a saint, huyu alikuwa ni mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo wakaanza kuisherekea, wakaanza kumshangilia, wakaanza binti yule akapitishwa kila mahali, na hiyo akapeleka message ya upendo. Kwa hiyo ni siku ambayo tupendane, tusigombane. Kama kuna watu wamegombana, ninawaomba na wasii, Kwa ajili ya kumwinua yule ambaye amekufa kwa ajili ya siku hii, usije wewe ukapiga mtu tena, usije wewe ukamfanyia mtu kitendo kibaya, bali macho yako yafunguke uone upendo wa ndugu yako yule, kwa sababu mtu awi mbaya kiasi hicho, lazima kuna kitu cha upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi naomba siku hii ya leo ya Valentine, endeleza upendo. That's my message. Amen. Endeleza nini? Endeleza nini? Endeleza nini? Na kama kuna mtu amekukosea ufanye nini? Na wewe umwombe msamaha, kwa sababu hakuna mtu anayekukosea pasipo wewe kuwa na kosa. Siku zote tunajihesabia haki, lakini wewe umemkosea pia. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku zote tujichunguze kwamba yule tunayemkosea na sisi pia kuna sababu ya yeye kukosana na sisi. Pengine kauli zako, pengine kumwangalia, pengine umemfanyia kitu ambacho wewe hukujua kwamba ni kibaya, ndio maana umekosana naye. Lakini neno la msamaha linapitisha yote, inaondoa yote. Kwa mimi nasimama leo nikiomba msamaha kwa ajili ya watu wote. Amen. Tuombeane nini? Kuna ule wimbo unaosema upendo, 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 upendo. Kwa hiyo leo ni siku ya upendo, na iwe upendo kweli. Amen. Watoto mpo? Watoto mpo? Vijana tupo? Padri alikufa kwa ajili ya vijana ili muoe. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwema sana kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo siku ya leo vijana, mnaposhangilia, mnaposherekea, sababu kubwa alikufa kwa ajili yenu, ili mpate haki ya kuoa, mpate haki ya kupenda, mpate haki ya kupendwa. Kwa hiyo nikimalizia, nami namshukuru sana FAYHMA kwa kuwa ametupenda. Amekuja kutuletea vitu vizuri, ametuletea watu wazuri. Nimeambiwa wanaitwa wasafi. Si ndio? Unajua mtu aliye safi ni msafi kweli. Biblia inaniambia mkaondoe mavazi machafu mvae yaliyo safi. Kwa hiyo leo ni siku iliyo nzuri. Asante sana, na kwa niaba ya center, kwa niaba ya watoto, kwa niaba ya wachungaji, kwa sababu sisi ni kituo ambacho kiko ndani ya kanisa. Kwa hiyo tuna wachungaji, tuna watendakazi. Watoto wetu wengine wameenda shule, wana mitihani wengine, but soon they will come back. Tutakuwa pamoja nao. Asanteni sana, karibuni na sisi tunawapenda.
Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.